Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Shemsa Ford. Huyu ni mwigizaji wa filamu kutoka hapa nchini Tanzania. Tunamuita Mama Terry Terito pamoja na aliyewahi kuwa mume wake Rashid almaarufu kama Chidi Mapenzi. Chidi Mapenzi ni mfanyabiashara ambaye amekuwa akijihusisha na biashara za nguo, viatu na vitu vingine, ambaye amekuwa akitoa vitu kule China na kuleta Tanzania. Kwa kama ambavyo unafahamu, mwaka 2017 walifunga ndoa na ilikuwa ni ndoa fulani ambayo ilizungumzika sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kila mmoja akawa anasema kwamba Shemsa atadumu, masta wangapi wameolewa hawajadumu. Lakini kiukweli ilikaa kwa muda ambao tofauti na ndoa za watu wengine zilikaa, lakini mwaka 2019, yes, tukaambiwa kwamba ndoa ya Chidi Mapenzi pamoja na Shemsa Ford imeparaganyika, na Rashid alikuja akazungumza kwenye upande wa interview, lakini pia Shemsa alikuja akazungumza mambo mengi sana ambayo amewahi kufanyiwa na Chidi. Sasa ukurasa mwingine umeanzwa siku ya jana, Chidi ameweza kuposti ujumbe mzito sana ambao alimwandikia Shemsa Ford. Sasa Shemsa akaja akajibu, kitendo ambacho baadhi ya watu wakaanza kusema nini kinaendelea kati ya Shemsa Ford pamoja na Chidi Mapenzi, ni kwamba wamemisiana. Lakini kuna mtu mwingine akasema kwamba no, hawa watakuwa hawajamisiana, ila wameamua kurudiana, ila wanatafuta pa kuanzia ili watu waonekane kwamba wanawaonea huruma, kwamba hii maskini Chidi amemmisi Shemsa, na wewe Shemsa si umuonee mwenzako huruma, sijui nini na nini, vitu kaa hizo. Lakini kiukweli ni kitu ambacho baadhi ya watu wamekizungumza kwa namna ya tofauti sana, na kila mmoja akawa anazungumza kwa upande wake. Nikasema nisiwe mchoyo fadhila, nikuletee na wewe uweze kujua nini kinaendelea. Chidi ndiye alianza kumwandikia Shemsa ujumbe mzito sana, akaandika hivi. Aliposti picha ya Shemsa. Kama ambavyo unafahamu, Shemsa kuna tangazo la Tigo alifanya, kwa akaposti ile picha ambayo ni tangazo la Tigo, pale kwenye sura anaonekana Shemsa, akaandika hivi: ilikuwa ni tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2017 nilipokuoa. Ulikuwa mke bora kwangu, ulisimama na mimi kwenye shida na raha bila kunikimbia. Nilipolia ulilia na mimi, nilipocheka ulicheka na mimi. Siku yako leo ya wanawake duniani, naomba utambue popote ulipo, wewe ni mwanamke shujaa sana, mwenye upendo, mwenye huruma, na ninathamini kila ulichofanya kwenye maisha yangu. Utabakia kuwa ndugu yangu hata kama ndoa imeshindikana. Na Shemsa, wewe ni mwanamke bora na ninakutakia kila laheri kwenye maisha yako popote ulipo. Akasema vijana wenzangu, familia ni kila kitu. Da, Happy Women's Day. Aka ameposti vile. Ilikuwa ni kumtakia heri katika siku ya wanawake duniani. Kama ambavyo unafahamu, siku ya jana tarehe 8 mwezi wa 3, Tanzania na mataifa yote duniani tulikuwa tukiazimisha siku ya wanawake duniani. Sasa kila mmoja alikuwa akimwandikia mwenzake ujumbe fulani ambao utamgusa kwa namna moja ama nyingine. Tumeona ujumbe wa Diamond Platnumz kwenda kwa watu wake muhimu, tukaona ujumbe wa Majizo kwenda kwa Lulu, tukaona ujumbe wa TY360 kwenda kwa Kimnana. Jumbe nyingi tumeziona, ujumbe wa Rayvanny kwenda kwa Faima mzazi mwenzake. Kila mmoja akawa anatoa ujumbe wake. Hata Harmonize pia alimwandikia Sara. Sasa huu ujumbe wa Chidi Mapenzi umebeba kitu kikubwa sana mle ndani, kwamba ilikuwa ni tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2017 nilipokuoa. Ulikuwa ni mke bora kwangu, ulisimama na mimi kwenye shida na raha bila kunikimbia. Nilipolia ulilia na mimi, nilipocheka ulicheka na mimi. Tunarejea katika matukio ya nyuma ambayo aliweza kumpata Chidi Mapenzi. Kama unakumbuka, mwaka 2017 huo huo, Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, alianzisha ile kampeni ya wauzaji na watumiaji wa madawa ya kulevya ambao walikuwa wakikamatwa. Chidi alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walishukiwa na wakaweza kukamatwa. Alikaa siku kadhaa pale Central, na Mheshimiwa Paul Makonda alikuwa akitaja majina hadharani. Alitaja majina ya matajiri wengi ambao hata hatukuwazania. Kwa upande wa wasanii tuliona alitajwa Wema. Wema alikuwa akihusika na bangi, alikuwepo kina TID, alikuwepo kina Q Chief, alikuwepo Chidi Mapenzi kwa wafanyabiashara. Wasanii wengi sana walitajwa kama unakumbuka, wa kike pia na wa kiume. Lakini pia Chidi kipindi cha kashamuoa Shemsa, Shemsa alisimama na Chidi. Chidi ana duka lake la Mapenzi Classic ambalo liko pale Dar es Salaam, lakini unaambiwa duka mpaka liliyumba. Shemsa akaamua kusimama na Chidi, akapigana mpaka yale mambo yakaisha. Kwa hiyo nahisi pale ambapo anamwambia kwamba nilipolia ulilia na mimi na ninapocheka ulicheka na mimi, wewe ni mwanamke bora sana kwangu. Sasa ule ujumbe wa Chidi kila mmoja akautafsiri kwamba kitu gani kimempata mpaka leo anamwandikia Shemsa hivi. Itakuwa wanataka kurudiana ila wanajifanya sasa wanatafuta pa kuanzia. Haikuishia kwa Chidi, Shemsa pia alienda kujibu kupitia Instagram.
Page yake akaandika ujumbe fulani ambao ndio ulileta taswira ya kile ambacho watu walikuwa wakikizungumza na kusema kwamba hawa waliachana wakiwa bado wanapendana. Na Shemsa aliwahi kukiri kabisa, akasema yeye alikuwa bado anampenda Chidi ingawa kwa sasa hawezi kuwa naye katika mahusiano. Shemsa aliposti picha amekaa kwenye kochi fulani hivi, alafu akaandika, nimejaribu kupotezea nimeshindwa, nimeupata ujumbe wako. Sisi ni binadamu na sote tunapita duniani. Nimekusamehe na nimevunja lolote baya nililowahi kulitamka juu yako Rashidi. Mungu akufungulie na akufanyie wepesi huko uliko ndugu yangu. Una baraka zangu zote na kutakia maisha mema yenye baraka tele inshallah. Akamalizia vile kwa kumwombea dua kwamba inshallah nimekufungulia milango ya baraka, nenda popote unapoenda una baraka zangu, sina kinyongo na wewe. Kwa sababu anasema kwamba aliupata ule ujumbe kwa sababu Chidi alivyoandika vile, na imani watu wakawa wanamtagi pale Shemsa, Shemsa kuna ujumbe wako huku, kuna ujumbe wako. Kwa hiyo baada ya Chidi kuandika vile, Shemsa akaona amevumilia lakini ameshindwa, kwa sababu Chidi hakumtag kwamba amemtag Shemsa Ford, kwamba ataona watu ambao walikuwa wakipita pale ndio walikuwa wanaenda kumtag Shemsa katika peji ya Chidi. Kwa hiyo Shemsa akauona ule ujumbe, ila akawa anajaribu namna gani ambavyo anaweza akajibu. Unajua ile unaenda kureply pale katika peji ya mtu, akaona no, I can't kureply katika peji yake, wacha na mimi nikapost katika peji yangu. Yeye hakumposti Rashidi, alijiposti yeye mwenyewe, ingawa Rashidi alimposti Shemsa, akamwandikia ujumbe kwamba nimejaribu kupotezea lakini nimeshindwa, naona kama nitakuwa na deni kubwa moyoni mwangu, so nikaona bora nije nikujibu na kusema kwamba nimeupata ujumbe wako, sisi sote ni binadamu na tunapita duniani, nimekusamehe na nimevunja lolote baya nililowahi kulitamka juu yako Rashidi. Tunafahamu kwamba baada ya kuachana kwao maneno mengi sana yalikuwa yakizungumzwa katika mitandao na kila mmoja alikuwa anazungumza lake kwamba Rashidi amekuwa ni mwanaume ambaye amjali Shemsa. Yalizungumzwa mengi sana, lakini nakumbuka kuna interview moja ambayo Shemsa alifanya na Zamaradi Mketema, alizungumza vitu vingi sana, na pale ndipo ambapo tulipata exclusive ya maisha ya Chidi na Shemsa walipokuwa katika ndoa. Shemsa alielezea, anasema toka walipooana, walivyokuwa katika mahusiano ya kawaida, Rashidi alikuwa mtu mwema sana, lakini walipooana Rashidi alibadilika. Rashidi alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wampendi mtoto wa Shemsa ambaye anaitwa Terry. Terry ni mtoto ambaye alizaa na mwanaume mwingine, baba mmoja anasemaga ni Mkuria, mtu wa Mara, ndiye alimpaga ujauzito, lakini hana ile kusema kwamba hata yule baba labda anahudumia mtoto wake sana. Kwa hiyo alitarajia pia Rashidi angekuwa ni mtu ambaye angekuwa ni baba bora kwa mtoto wake, kwa sababu kipindi hapo katika mahusiano ya kawaida kabla hajaingia katika ndoa, Rashidi alikuwa ni baba mzuri mpaka akaona yes, naingia katika mahusiano na huyu mtu atakuwa ni mtu mzuri. Lakini walipoingia katika mahusiano, Rashidi hakuwa mtu mwema kwa mtoto wake, mpaka Shemsa aliamua kumwacha mtoto wake kwa mama yake, alafu yakawa anaishi na Rashidi. Anasema haikuishia hapo, kuna matukio ambayo Rashidi alikuwa anamfanyia. Miongoni mwa tukio ambalo lilifanya akachukia pia, aliwahi kumpa pesa akamlipia mtoto wake ada. Siku moja Rashidi akaja kumdai ile pesa, hali ya kuwa yule akasema alikuwa kama vile anamchukulia naye pia ni mtoto wake, lakini Rashidi alimdai pesa ya karo ya Terry, kitendo ambacho kilimuumiza sana. Akasema kitu kingine, Rashidi alikuwa na mahusiano sana na wanawake wengine. Siku moja bwana, anahadisia Shemsa, anasema Rashidi alituma mizigo kutoka nje. Unajua alipotuma mizigo kutoka nje, kumbe kuna mwanamke mmoja alikuwa ni mfanyakazi wa hoteli moja hapo Dar es Salaam, akaa Rashidi anamtumia mizigo. Shemsa ana shida kabisa nyumbani, hana hata hela ya kula saa nyingine. Rashidi anamwambia mke wangu pambana tu, mimi sina hela, lakini kuna mizigo inatumwa inakuja pale afu inaenda hotelini kufikia kwa yule mwanamke wa Chidi. Kuna mtu mmoja akaja kumtonya akamwambia Shemsa, hebu fuatilia kuna hichi na hichi. Shemsa akachukulia poa kidogo, lakini siku moja akaenda akamtega, akajua kabisa Rashidi ametuma mzigo. Kuna mtu akamtonya ili aamini, akaenda dukani pale Mapenzi Classic, akauliza wale wafanyakazi kwamba naulizia ile mizigo ambayo kaka yenu ambaye ni bosi alisema kwamba ataituma ni ya mfanyakazi wa hoteli fulani, ameniambia nije niulizie. Wafanyakazi kwambia shemeji, mbona ile mizigo ya kaka tumeshaipeleka pale hotelini, ametuma tu, ilikuwa ni nini na nini, akaelezea yani vitu vya thamani. Alafu unafikiria mke ambaye ni mke hana hata hela ya kula, alafu yule mwanamke mwingine tunasema kama hawara mchepuko amepelekewa vitu vyote. Kwa hiyo kile kitu kilimkera sana na kufuatilia akakuta ni kweli. Akaja akamwambia Rashidi, unanifanyia hivi, oh wewe mwanamke kama huwezi ondoka sijui nini na nini. Kwa hiyo Rashidi akawa na jeuri. Siku moja anasema ilifikia wakati mpaka Rashidi alikuwa anamsemea kwa watu kwamba ameoa mwanamke mwenye gundu, kwamba Shemsa ana gundu. Yani baada ya kumuoa Shemsa mambo yake yameanza kuyumba, mambo hayaendi vizuri, kitendo ambacho mwanzoni akawa haamini watu wakimwambia kwamba Shemsa, mbona mume wako anakusema vibaya, anasema wewe una gundu. Shemsa anachukulia poa, lakini siku moja ndo akaja akaamini kuna mtu alimrekodi Rashidi akizungumza kabisa. Shemsa akaenda akamwekea Rashidi ile sauti, akamwambia Rashidi, unanisema hivi kwa watu, mimi mke wako? Oh bwana we kama huwezi ondoka, mimi bwana nishakuacha muda. Siku moja anasema akawa anasali Shemsa, anamwomba Mwenyezi Mungu amuonyeshe kama Rashidi ataendelea kuwa ni mtu mwema kwake au si mtu mwema kwake. Kwa hiyo matukio yakawa yanatokea, anaambiwa leo kuna huyu. Siku moja anampiga kabisa, ameenda tu kuzungumza na kina Jimmy Mafufu, kina JB walikuwa wanataka kufanya filamu, akarudi nyumbani Rashidi akampiga kweli, wakati ni kazi yake alimkuta nayo na anajua ana kazi. Kwa mwisho siku matukio mengi yakawa yanatokea. Anasema akawa anamuomba Mwenyezi Mungu amuonyeshe kama kuna mtu sahihi pale, lakini siku moja lilitokea tukio ambalo sijui tukio gani, anasema hawezi kulielezea.
Sana, lakini Mwenyezi Mungu akamuonyesha kwamba huyu si mtu sahihi kwake. Akampigia simu Rashidi akamwambia, "Rashidi, uko wapi?" Rashidi akamjibu vibaya sana, na mwisho wa siku Rashidi alimpa talaka. Rashidi akiwa China, Shemsa akiwa Tanzania. Akamwambia, "Mimi nishakuacha muda mrefu sana, yani ni wewe tu unang'ang'ania kukaa kwangu, lakini mimi nishakuacha." Hapo Shemsa anakuambia kodi iliisha, akaparangana mpaka akalipa kodi katika ile nyumba, afu mwanaume anakuja kumwambia maneno ambayo alikuwa sio mazuri. So mwisho wa siku aliumia sana, lakini akamwambia, "Sawa basi, nipatie talaka yangu." Rashidi akamwandikia talaka kwa upande wa WhatsApp. Kwa hiyo akajiuliza, hivi talaka inatoka kwa upande wa WhatsApp? Akawatafuta mashehe, akawauliza, wakamwambia kama amekutamkia na amekuandikia basi ni kweli ni talaka. Kwa hiyo Shemsa alienda akaiprint akaitunza kama talaka. Kwa hiyo tayari wale si mke na mume tena, kwa hiyo kwa sababu washapeana talaka. Lakini ndo inasemekana kwamba penzi limeanza kurudi baada ya Rashidi kuonekana amemmisi Shemsa na kuappreciate kile ambacho amekifanya Shemsa katika maisha yake kama mwanamke bora, na anasema alikuwa ni mwanamke sahihi sana katika maisha yake. Sasa je, nini kilitokea? Ushauri wako, unatamani warudiane wawe mke na mume tena au inakuwaje? Kwa sababu da walipendezana sana walipofunga ndoa, unajua walipendezana sana, lakini ndo hivyo wanasema hata vikombe vikiwa kabatini havikosi kugongana. Sema vikombe vyao vilipasuka kabisa, sio tu kuchubuana. Kwa hiyo tena kuja kuunga kikombe kizima, sijui mpaka wanunue kipya, sijui itakuwaje tu, mimi hatujui, lakini ndio kwa ujumbe wa Chidi Mapenzi Rashidi mwenyewe ambaye alimwandikia Shemsa, na Shemsa akaona haiwezi kupita hivi, bora aujibu. Na mimi nikasema si mbaya nikujuze hichi ambacho kimekuwa kikiendelea. Tunamtafuta Shemsa Ford tuzungumze naye tujue atazungumziaje hili swala la Rashidi kuweza kumwandikia ujumbe mzito kiasi hicho, na alisema kwamba hana kinyongo naye, nini kinaendelea. Hatosita kukujuza, kama tutampata utaona interview tutakupandishia, lakini tutafanya kadri tuwezavyo tuweze kuzungumza naye ujue nini kinaendelea kati yao, kwa sababu mambo yamekuwa mengi kabisa. Shukrani sana kwamba umeweza kusubscribe YouTube channel yetu, na kama bado hujafanya hivyo ni kuombe tu ufanye hivyo, bonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Baada ya hapo utakuwa umetisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunaku-update kwa kuweka taarifa zetu kupitia YouTube channel yetu. Nikushukuru wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia na nikutakie usiku mwema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.